Spika wa bunge la kaunti Isiolo Mohamed Roba Koto ameongoza wawakilishi wadi na baadhi wakazi gatuzi hili kushukuru Rais William Ruto kwa kuletanisha viongozi wa kaunti hii na kuamrisha kusitishwa kwa malumbano ambayo amekuwepo na kuagiza kila kiongozi kusalia katika nafasi yake.
Tunashukuru nyinyi raia kwa sababu wananchi wa Isiolo leo waliamua wasimame na ukweli na wakasema hakuna uoga. Bila uoga wakajitokeza, wakatudefend, wakasema hapa ndo haki iko. Kwa hivyo hakuna vitisho, na ndio president amesikia hiyo maneno. Msione kama president ameingilia maneno bure. Ile rally tulifanya huko juzi alisikia, ilishake ground, si ndio? Si ndio? Hiyo sauti ilifika kwa president, ndio ameintervene kwa hii maneno. Na kesho tunataka tumpee asante kwa sababu amesimama na ukweli.
Hata rais wetu ametusikia kwa sababu sisi tuko na haya yetu. Na sio kila mtu anaweza kusimama na haki, na tunashukuru nyinyi kwa kusimama na haki. Shukuru rais wetu.
Kutoka na ile ambapo Spika Roba amesema siku ya Alhamisi itakuwa ni siku ya kusherekea uamuzi wa Rais Ruto na kwa kauli moja kusema ni tutam kwake Rais Ruto.
Kesho, kesho, Thursday, March Day, Thursday, March Day. Sikizeni hapa. Nikisema Thursday, mnasema March Day. Thursday, Thursday, Thursday. Bas, kesho mjitokeze tupee Rais William Samoei Ruto asante. Si tumesema ni tutam. Ruto tutam. Ruto tutam. Juzi kidogo tulishtua yeye. Wakati tuliona hii vijana yake polisi kidogo hapa chini wanacheza cheza, tulisema sisi tuko kwa hii njia, lakini kuna barabara nyingine pia, si ndio? Lakini president akasema watu wa Isiolo ni watu yake, hawezi kubali waende, si ndio? Si ndio? Na sisi pia ilikuwa tu ni chapastua, si kwenda. Hatuwezi toka kwa serikali, si ndio? Hatuwezi toka kwa serikali. Hii serikali sisi ndio tulijenga, si ndio? Sisi ndio wengine si kama na Jubilee, si ndio? Si walisema walikuwa na Ruto usiku, na sisi tulikuwa naye usiku na mchana. Sasa mtu wa usiku na usiku na mchana gani ndio atakuwa nini? Si ndio? Si mnajua watu wa usiku ni watu gani?
Kauli yake ikiungwa mkono na wawakilishi wadi ambao hata hivyo wamesema hawatarudi nyuma katika kupigania haki ya wana Isiolo.
Sisi kama County Assembly hatutawacha kazi ya oversight, kwa sababu hiyo ndio ile kazi tumeandikiwa, si ndio? Wewe umetuma MCA yako hapa akuje apigie gavana makofi? Eh? Hebu mniambie, watu wa Chari, mmetuma meja akuje apigie gavana makofi? Watu wa Wabera, mmetuma Salesu hapa akuje apigie gavana makofi? Na watu wa Sericho? Na watu wa Burat? Kweli sio? Na watu wa Ngarmara?
Tunaona hapa sisi tumehangaika sana, na ndio tukasema hata tujitolee bila kulipa hata shilingi moja, tuseme ukweli kwa mambo ya watu wa Isiolo. Sawa sawa, mpaka mfanyiwe kazi, si ndio? Mpaka hospitali ipate nini, si ndio? Mpaka mpate barabara mzuri. Ni nini hapa tauni kidogo hivi, kwa nini haitengenezwi mzuri? Na pesa tunapewa ya kutosha na serikali kuu. Kwa hivyo sisi ile tuko nayo hatuna vita na mtu, sawa sawa? Na pia hata nyinyi sitaki muwe na vita na mtu, nataka mshirikiane, mkae pamoja, tuweze sisi kufanyia nyinyi kazi. Nashukuru nyinyi kwa kukomboa Isiolo mpaka tuwe na spika moja, sio yule ya Sokoni watu.
Sisi tutasimama na MRQ mpaka dakika ya mwisho. Na ile kitu ambayo ilitufanya kusimama ni kuhakikisha wale wananchi walipata kwa kuhakikisha wananchi wamepata haki yao. Ndio hii MCA 10 wamesimama ya kwamba sisi tunataka haki ya mwana Isiolo ipatikane. Hii mwaka imebaki, watu wa Isiolo wafanyiwe kazi, wafanyiwe kazi, huduma ipatikane.
Mwisho, Spika Roba akiwashukuru wawakilishi wadi kwa kusimama naye.
Ya speaker ni ya MRQ, huwezi kuuza.
Hiyo ndio ile message walipeleka huko pia, na nawapenda pia sana. Sawa? Hawa MCAs wakati walifika walisema condition ya kwanza ile tutakusupport, usiguze speaker, kwa sababu speaker wetu wakati ulitutoroka amesimama na sisi, yeye ndo amekuwa akitusikiza. Kwa hivyo hiyo kiti huwezi guza. That is why amekosa nguvu bado. Sawa sawa. So hata wale MCAs wako huko tunashukuru hawa kwa sababu hiyo stand wamemake.
Nikiripotia Kamachu TV, itaripota 001 Wajombi Kamachu.